Yes, mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali ambazo siku zote tunakudondoshea hapa ndani ya MONI TV Online, ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe YouTube channel hii, hongera kwako. Lakini kwa wewe ambao hujasubscribe YouTube channel hii, bana, unaweza kudondoka hapo chini pia ukabonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, of course yana rangi nyekundu. Taarifa ambayo niko nayo mezani sasa hivi ni kuhusiana na wito kwa mwanatasinia anafahamika kwa jina la AUNT EZEKIEL. Of course ameitwa na Bodi ya Filamu Tanzania ambayo pia inasimamiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na wito wa mwanatasinia huyu AUNT EZEKIEL of course unasomeka hivi kama ambavyo unatazama hapo kwenye video yako. Bodi ya Filamu Tanzania inamtaka mwanatasinia AUNT EZEKIEL kufika bila kukosa katika ofisi za Bodi ya Filamu zilizoko Kivukoni, Dar es Salaam siku ya Alhamisi tarehe 10 Julai 2025 saa 8 kamili za mchana. Imetolewa na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo kwa upande wanaomfuatilia AUNT EZEKIEL, huyu ni mwigizaji nguli zaidi kutoka hapa Tanzania, Bongo Movie. Back in the days pia tushie kumuona kwenye ameshiriki pia kwenye ngoma za wasanii kadhaa of course hapa Tanzania kama Video Queen au wengine mnawaita Video Vixen. So mpaka sasa hivi yupo kwenye mahusiano na msanii mwenzake ambao pia huyu msanii anaimba Bongo Flava, anafahamika kama Kusa, na wamebahatika kupata watoto kadhaa mpaka hivi ambavyo tunazungumza. So kuna post ambayo pia wanalinganisha wanatasinia wengi au pia wanalinganisha mashabiki wa AUNT EZEKIEL. Juzi kati hapa pia nadhani haijaisha hata kama masaa hata 24, yani hata siku haijapita. Bana, kuna moja kati ya picha ambazo amezipandisha AUNT EZEKIEL kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram kama picha tatu hivi, na ya mwisho kabisa ni video ikimuonesha kuna mavazi fulani hivi ameyavaa, of course kama hayana stara vizuri, na wengi wana connect dot, wanaona kama AUNT EZEKIEL huenda ameitwa na Bodi ya Filamu Tanzania kwa hayo mavazi, kwa sababu tukikumbukia pia Wema Sepetu aliwahi kuvaa mavazi ambayo si mazuri akaitwa na Bodi ya Filamu kwenda kidogo kuwasikiliza na nini ambacho kiliendelea, nadhani nilikusogezea hapa mfuatiliaji wa MONI TV Online. Sasa kwa upande wa AUNT EZEKIEL, wengi wanajiuliza shida inaweza kuwa ni nini mpaka AUNT EZEKIEL ameweza kuitwa na Bodi ya Filamu Tanzania, kwa sababu hizi picha ambazo pia unazitazama hapo kwenye video yako bana, ndizo ambazo wengi wana connect dot, inaonekana kama vile AUNT EZEKIEL hiki ndo kimemfanya aweze kuitwa na Bodi ya Filamu. So baada ya kupost hizi picha tatu na ya mwisho kabisa ukislide hivi unakutana na video, of course amezisindikiza na caption inayosema unahisi nifike hapa au nipungue zaidi, na vipi kuhusu tumbo la uzazi? Akaendelea pia kusema don't swipe please. So akaweka pia hapo pungua na mimi hapa. So akaweka namba zake ambazo of course yeye ameweka hapo, na nadhani kuna biashara ambayo anaifanya kwa ajili ya kupunguza tumbo na vitu kama hivyo. Sasa wengi wamekuja connect dot kuona kama Bodi ya Filamu Tanzania kumuita AUNT EZEKIEL ni kwa sababu ya huo mwonekano, lakini kila mmoja na maelekezo yake na nini. So tuendelee kusikilizia mpaka itakapofika Julai 10 mwaka huu 2025, siku ya Alhamisi ya wiki hii tu, ili tuone ni nini ambacho kimemfanya AUNT EZEKIEL kuitwa na Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa chochote na kwa lolote pia ambalo unahisi kwa nini AUNT EZEKIEL ameitwa na Bodi ya Filamu Tanzania, niachie hapo chini kwenye comment section bana. Hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Moni himself Mr. Kodi 133. Endelea kubaki na sisi na endelea kusubscribe our YouTube channel ili kila mmoja apate taarifa zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.